Lakini leo kidogo tupo nje ya muda, lakini mubashara hapa tunaye Dr. Abu Awadh ambaye nitampa fursa ama nimpe fursa moja kwa moja, muda nao umetuacha mkono, aweze kutujuza leo tunakwenda kuzungumzia kitu gani. Mwongozaji wako mimi Alai bin Ali, nikuwa umebaki nasi ama nami kuanzia sasa hadi tamati ya kipindi hiki cha tiba. Dr. Abu Awadh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za wiki moja iliyopita.
Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Allah ametuafikisha tumefika tena tukiwa salama na amani yetu ikiwepo.
Ndio.
Jambo la muhimu sana hili, kwa sababu ukiangalia wenzetu walio mazingira ambayo haipo hiyo, subhanallah, hali ni ngumu sana.
Ni kweli kabisa.
Neema zote tulizo nazo, lakini kuwa na amani ni neema kubwa zaidi. Kuwa na amani ni neema kubwa zaidi, kwa sababu una uhuru.
Ndio.
Hata hivi vipindi tunaweza kuja kusema kwa sababu hiyo, vinginevyo ukifika njiani hapo mara umekutana la kukutana nalo ufiki, na unaweza ukatoka pia usirudi.
Ni kweli.
Lakini alhamdulillah amani yetu tuliokuwa nayo tunamshukuru Allah. Katika kipindi chetu ambacho kilichotangulia tuliendelea kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na afya zetu, na ndugu yenu nimekuwa nikipenda sana kuelimisha kuliko hata wakati mwingine kuelezea pengine zile bidhaa zetu na vitu kama hivi, kwa sababu najua msingi wa mafanikio yoyote yale ni elimu. Msingi wa uchumi ni elimu, msingi wa afya ni elimu, msingi kila kitu msingi wake ni elimu. Ukitaka uwe na maendeleo ya jambo lolote, basi litafutie elimu yake kwanza.
Ndio.
Huwezi kupata mafanikio ya jambo unalolifanya kama hukutafuta elimu yake, na kama utapata kwa kuokota, basi kuna mahala utayumba. Itafute elimu yake au watafute wenye elimu yake ili wakusaidie katika kuliendesha jambo lako hilo.
Ndio.
Na ndio maana kwamba katika Uislamu kusoma ni lazima kama zilivyokuja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu pia hata hiyo pepo hupatikana, haiwezi kupatikana bila ya mtu kuwa na elimu ya kujua namna ya kuipata. Unaweza ukawa unafanya mali njema, lakini kwa kukosa shahada ikawa mali zako zinapotea bure na hazina faida na mengine mengi. Sasa nimekuwa nikielimisha sana katika masuala haya yanayohusiana na afya zetu, hasa katika masuala ya maradhi na matibabu yake na changamoto mbalimbali za afya, changamoto mbalimbali za kitabibu ambazo watu wanaweza kukutana nazo, namna ya kuweza kukabiliana na mazingira hayo ili kuweza kusevu afya yako na kusevu pia ile uchumi wako ili kutengeneza mazingira bora ya maisha. Ndugu zangu, mimi niseme kwamba hakuna maradhi ambayo hayatibiki. Hakuna maradhi ambayo hayatibiki kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si kila mtu anaweza kutibu kila kitu, kwa sababu elimu za kitabibu zimewekwa, kila watu Allah kawapa kipande chao.
Sawa sawa.
Kama jinsi ardhi ilivyo inawasa sana, lakini hapa duniani kila mtu kuna sehemu ambayo ni kipande chake, na akiingia kipande kingine atakuwa ameingia katika utawala na umiliki wa mtu mwingine, anaweza kazua matatizo. Na hata hizi nchi utaona ardhi yote ni wasa na yote ni ya Allah, lakini uko upande fulani ukaitwa huu ni nchi fulani na ule ni nchi fulani. Hii yote ni katika kufanya dunia iweze kuwa salama na iweze kuendesheka vizuri, maisha yaweze kupangika sawasawa, maisha yaweze kuendesheka katika hali ambayo inaweza ikaleta tija kwa wakazi wake ambao ni wanadamu na viumbe wengine. Kwa hiyo hata hizi elimu za kitabibu, hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa, lakini hakuna mtu ambaye anajua matibabu ya kila ugonjwa, isipokuwa wewe unaweza ukapewa kuweza kutibu baadhi ya magonjwa na wengine wakapewa nafasi nyingine. Kama nilivyowahi kusema kwamba wenzetu wanajua matibabu ambayo mimi mwenyewe nayastaajabia, lakini na mimi nina yangu ambayo Allah ameniwezesha ambayo naweza kuyafanya.
Wenzangu na usiwe.
Sijui kama wengine watastaajabia, lakini ni ya kawaida, ni kawaida tu, ila tu najivunia pale ambapo kwamba napokea watu ambao wameshindikana sehemu nyingine, alafu wakaja pale nilipo mimi, alafu nikapambana katika kuhakikisha nawahudumia katika njia iliyo sawa sawa, alafu matokeo yake wakapata faraja, wakawa wanakuja na nyuso za tabasamu kwamba alhamdulillah tumepiga hatua.
Ndio.
Ni jambo ambalo linaonyesha alhamdulillah kuna zawadi ambayo Allah na mimi kanipa, kama alivyowapa matabibu wengine baadhi ya taaluma zingine wakayafanya mengine, na mimi pia yapo niliyopewa mimi na nikayafanya kwa ajili ya jamii yote. Yote tumepewa kwa ajili ya watu, yani hatukuamka tu tukawa tuko hivyo, isipokuwa Allah amegawa hivi vipande vya ujuzi, vipande vya elimu kwa ajili ya waja wake. Sasa wewe umepewa kipande chako, si kwa ajili yako, ila ni kwa ajili ya waja wa Allah. Kuna mtu ameteseka huko, alafu kashangaika, alafu Allah akamleta kwako, alafu wewe Allah akakupa njia ya kumsaidia, manake ndio Allah akakupa kipande chako hicho. Sasa usije ukavuka mipaka, kwa sababu hiyo ni zawadi Allah akakupa, anataka uitumie vizuri, na pia iwe ni faida na msaada kwa wengine.
Ndio.
Ni katika neema ambayo utaulizwa siku ya Kiyama, kwa sababu tumeambiwa na neema zitaulizwa siku ya Kiyama. Moja ya neema ulionayo ni huyo ulioweza kumsaidia katika njia hiyo, au watu wa design hiyo ambao walishindikana pengine sehemu zingine, kisha wewe ukaweza, na hukuweza ila kwa msaada wa Allah. Hakuna anasema masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Lile ambalo Allah alilolitaka ndilo lilokuwa, na lile ambalo hakutaka haliwi. Kwa hiyo Allah ametaka kwa mikono yako liwe hilo, na akitaka pia kwa mikono yako halitokuwa. Kwa hiyo yote hayo katika miliki ya Allah. Kwa leo niseme kwamba sikusudii kuyazungumza sana, ila nimekuja kwa jambo maalum. Kwanza ni kukumbusha malengo na makusudio yetu sisi kwamba ni kuielimisha jamii, kuiongoza jamii katika swala hili la kiafya kwa utaratibu na njia zile ambazo sisi tunaona kwamba ni sawa zaidi, hasa kwa kuzingatia maadili ya dini yetu, lakini katika taaluma ya kitabibu kwa mujibu wa tiba hizi za mbadala, tiba za sunna, tiba zisizokuwa zile za kimagharibi zaidi. Lakini pamoja na hayo niseme pia kuna jambo ambalo Allah ametuneemesha pia, ametuneemesha kuweza pale ambapo tumekuwa tukitoa huduma zetu, Allah aliona kwamba kwa muda tuliotoa panatosha, akaona kwamba tusogezee sehemu nyingine, na tunataraji kuwa inaweza ikawa bora zaidi, kwa sababu Allah anasema kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anaweza akakuondeshea kilicho bora kwa ajili ya kukupa kilicho bora zaidi. Kwa hiyo kile tulichokuwa ni bora, na Allah pia ametupa sehemu nyingine kwa ajili ya kuendelea na huduma zetu, ambayo tunasema kwamba tunataraji kuwa panaweza pakawa bora zaidi kwa msaada na kuwezeshwa na Allah azza wa jalla. Lakini ni watoe tu watu wasiwasi kwamba sio hatua wala hakubadiliki chochote katika maelekezo. Maelekezo ni yale yale kwamba atafika eneo lile lile, isipokuwa tu kwa kituo chetu sasa hivi kilipo ni kwamba ukifika nyumba ile ile ambayo tulikuwa tukitoa huduma, wakati unalitizama geti lile la kuingia katika lile jengo tulilokuwepo, mgongoni mwako kuna madrasa. Sasa ile madrasa unaiendea mpaka ubavu wake wa pili hapa jengo lililopo pale. Kwa hiyo ina maana ukisimama kwenye ile geti pale unaweza kuona upande wa kule tulipo pia. Kwa hiyo inakuwa ni pale pale tu, hakuna haja ya kutoa la kusema mtu atababaika sana, hakubabaiki hivyo. Kwa hiyo Allah ametupa mazingira mengine hayo ili tuweze kuendelea kutoa huduma. Nilikuwa na wasiwasi kwamba sasa tukiondoka pale Watu wetu tutawasumbua kweli kweli, hasa wale ambao tayari wanafahamu, ambao unajua watu wasiofahamu hawapati shida, kwa sababu wao watapiga simu ili waelekezwe mpo wapi. Kwa hiyo utawaambia pale ulipo. Lakini wale ambao ni wenyeji wao hupanda tu daladala yao akaja moja kwa moja, anajua anaenda kwa Abu Awadh, afu akifika pale anaambiwa wale hawako mwisho wa daraja, sasa hivi wako Kwerekwe. Subhanallah, aanze kutafuta usafiri mpya kuelekea Kwerekwe. Sasa mwingine bajeti yake pengine ilikuwa haitoshi, ndio maana yake ushamuumiza. Lakini alhamdulillah Allah ameyapanga mambo na tuko pale pale. Kwa hiyo mtu asibabaike na hili la kwamba tunahama tunahamia wapi. Hapana, tuko pale pale, isipokuwa unageuka tu kidogo hapa, maisha yanaendelea. Ndugu zangu, kwa watu waliokuwa serious, kwa kweli, mfano mimi binafsi nasema katika fani ya kitabibu nimekuwa niko serious. Ni fani ambayo niko serious nayo. Na nikwambie kitu kimoja ambayo pengine ulikuwa hukijui. Yani huduma zangu na maisha yangu yote ni dawa na tiba. Dawa na tiba katika utaratibu huu.
Ndio.
Na nimejaribu yani nilipokuwa najaribu kwamba nitoke katika mfumo nitafute mifumo mingine kama wanavyofanya wengine ya kuyapambania maisha yao, pengine nikafanya zangu biashara huko mara nyingi imekuwa si inashindikana. Yani kuonekana kwamba kama kuna kitu ambayo Allah kakusudia lazima nidumu nacho. Nimeshajaribu mimi, nimeshajaribu kipindi fulani kwamba sasa hizi hebu ngoja nibadilishe. Si unajua binadamu unaweza kufanya kitu kimoja afu baadaye ukasema hebu ngoja nibadilishe nifanye shughuli zingine hizi tena sasa hivi tena nishachoka, ngoja niache bwana. Subhanallah, ukijaribu kwenda katika mifumo mingine unakuta kwamba hakuna matokeo zaidi ya kwamba utajikuta yani unakatishwa tamaa kabisa kwamba huku sio njia yako, njia yako huku kurudi ulikotoka. Kwa hiyo tunarudi kule kazi ya dawa pamoja na tiba, kwa sababu tiba yetu pia iko katika mfumo wa dawa. Unajua ni hivi sasa tu kumekuwa na urasimishaji, lakini sisi tumekuwa tukifanya tiba katika mfumo wa dawa, yani kuna walingania watu alafu pia inakuwa unawafanyia ile tiba katika njia sawa, kwamba pengine alikuwa anaenda katika mambo ya kishirikina, anaenda mambo ya ovyo ovyo kule, alafu unamuelekeza au unamfanyia katika taratibu sawa, alafu anaona anafanikiwa pengine katika njia bora zaidi kuliko ile aliyokuwa anakwenda. Na nimefanya hivyo kwa kitambo kikubwa sana, na nikiwa ninazunguka sehemu mbalimbali, lakini ifika mahala kwamba Allah akasema hapana, lazima uwe na kikao, ukae sehemu na huduma iwe pale, kwa sababu isiwe tena mguu na njia, mguu na njia. Na nilichokiona kwamba utabibu unataka utulivu wa akili na hali pia, na kwa sababu ni katika fani yenye matumizi makubwa ya akili, na lazima uwe na uwezo mkubwa wa kufikiri na kuamua. Huwezi ukafanya tiba ili hali una mambo mengi kichwani, mara nyingine unaweza ukaharibu, lakini unatakiwa akili itulie. Hasa tiba hizi ambazo tunafanya sisi, maana tiba zile za umeota afu ukaanza kutibu zile hizo mimi sijui wenyewe. Unaota tu ukiamka we tayari tabibu, unaona, umeoteshwa au pengine si hapana. Lakini tiba ambazo ziko serious, tiba ambazo zinazingatia utaratibu wa kitabibu zinahitaji matumizi mengi ya akili.
Ndio.
Wakati niko Kwerekwe nilikuwa nikifanya huduma mule miaka 2008 na 9 kule nadhani 2008 na 9 nadhani, nikaa kidogo tu pale, na nilikuwa wakati mwingine najikuta nakaa usiku mwingi nikiwa nasoma, unakuta unakaa muda mwingi unasoma, na ilikuwa inaumiza, lakini wakati mwingine ndio njia ya kuweza kupata maarifa zaidi ya kuweza kujua ufanye nini, hasa yakija masuala magumu, kwa sababu wakati mwingine wanakuja wagonjwa na mambo magumu, ambayo pengine hujawahi kukutana nayo. Sasa unataka upate ufumbuzi, husubiri kuota eti ndio ujue upate ufumbuzi. Unataka ujue kitaaluma, kielimu, jambo likiwa kama lile ndio nini. Sasa unafanyaje? Wagonjwa wajui hivyo, wanaona tu unatengeneza vipakti vya dawa pale unaweka. Hapana, wakati mwingine unaumiza kichwa mpaka yani ile dawa unaikuta imekaa pale juu ya meza, imetokana na juhudi kwamba mtu kwanza amekaa akafikiri akatafakari mpaka akaona kuna shida fulani. Sasa kitu gani kinaendana, ukapambana ukakitafuta maporini wapi huko, ukakitengeneza ukakiandaa mpaka ukakiweka pale, sema hii kwa shida fulani ambazo huwa zinasumbua sana, hiki kitanisaidia. Unaona, kwa hiyo unakuta umesha fight sana, unatumia muda mwingi kusoma, kutafuta maarifa, kutafuta elimu. Mi si mtu wa kupenda sana zile maarifa ya kusikia sikia, yani tiba zile za kusikia sikia, unasikia sikia mtu anasema tu barabarani kule tayari umeokota tayari ni tiba hiyo. Hapana, hizo mimi kwangu sio njia. Lazima utafute watu ambao ni wabobezi katika fani ili uweze kujua kile unachokifanya unakipataje ufumbuzi wake. Na hii ndio njia mara nyingi, na alhamdulillah imetupa mafanikio makubwa. Ninapochukua taaluma kwa ajili ya matibabu, mimi sio lazima nichukue kama nilivyoyapokea moja kwa moja, kwa sababu mimi tayari ninacho kitu kichwani mwangu. Kwa hiyo ina maana naangalia mimi katika kile nilichonacho naongeza wapi. Kwa hiyo ninaongeza katika kile nilichonacho. Ndio maana unaweza kukuta kwamba hata kama nitachukua ulipoelekeza ukafundisha nini, bado naweza nikafanya tofauti, kwa sababu mimi sichukui 100% ile ya jinsi ulivyoelekeza, isipokuwa naangalia kwa mujibu wa mimi ni nini kimepungua kulingana na pengine daktari huyu au lecturer huyu au pengine nani huyu amelieleza ili jambo kwa upana huu. Je, kwa mimi nilivyo unajua hata hii mimea mingi mtu anaweza kuambia unajua kitu fulani kinafanya hivi. Sasa nikiangalia katika ile menu yangu ya zile bidhaa zilizomo ndani nakuta huyu anaelezea faida ya kitu hiki, mbona mimi tayari ninacho? Yaani wewe wakati unaeleza faida hicho kitu, mimi tayari ninacho, kipo ni sehemu ya bidhaa zangu. Kwa hiyo ninachoangalia wewe ni kitu gani ulikiona kimefaa zaidi ukakiweka. Kwa hiyo na mimi na okay, kumbe hiki kinaweza, okay, naenda kukitizama sasa kwa upana wake, na inatusaidia sana. Na hata hizi bidhaa pia tunasema tiba mbadala, tiba hizi hazina side effect. Hapana, zipo baadhi ya bidhaa ukizitumia zikitumika katika kiwango kisicho sahihi zinaweza kuleta shida nyingine. Kwa hiyo pia zinahitaji utaalamu kuzipitia. Yaani mfano ukiniambia kwamba ukitumia mfano si tuna lemon powder. Tuna lemon powder, tuna unga wa ndimu ambao tumeutengeneza. Na unga wa ndimu sisi tunautumia kitabibu. Unga wa ndimu unaweza ambao tulio sisi ni kwa matumizi mfano kwenye chai hivi unaweza kutumia, ni nzuri kwa ajili ya kuondoa makolesterol yale mafuta mafuta, zile obesity na nini, unatumia ile unga wa ndimu. Ni tofauti na mtu kuchukua ndimu akakamulia kwenye chai akanywa. Na mimi niliochukua ile poda ya ndimu nikatia kwenye chai nikanywa, mimi ninakuwa nimekunywa kitu bora zaidi ambayo nimetumia poda. Kwanza nimetumia kokwa za ndimu, nimetumia maganda ya ndimu, nimetumia zile nyama za ndani za ndimu, nimetumia kila kitu ambacho kiko kwenye ndimu mimi nimekitia kwenye ile chai nikanywa. Wewe umekunywa yale maji tu. Unaona eh? Alafu nimezingatia vipimo ambavyo nimeviona kitaalamu kwamba kwa hali kama hii ni kiasi gani naweza nikatumia mule.
Ndio.
Kwa sababu najua kwamba matumizi ya ndimu yakipitiliza pia yana madhara. Sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna vipimo unajua kwamba ishie hapa. Na ukitumia kiasi fulani ukaleta dalili fulani, kwa mimi nilitumia lakini nikahisi fulani, najua hapa tayari kuna kitu tayari hakiko sawa, acha kutumia, wacha usitumie au punguza kipimo cha matumizi.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu nafahamu matokeo ya aina zote mbili.
Nafahamu matokeo kwamba ukitumia katika kiwango cha sawa hali gani inakuwa, na nafahamu kwamba ukitumia katika kiwango kilichopitiliza hali gani itatokea. Najua kwamba ni madhara gani yanaweza yakatokea endapo utafanya hivyo kama utaendelea.
Mm.
Kwa hiyo najua kwamba nikusaidia wapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji ujuzi, vinahitaji ujuzi, vinahitaji elimu, vinahitaji taaluma, vinahitaji ufuatiliaji, vinahitaji umakini. Kwa hiyo na ndio maana nasema kwamba Wazanzibari sijui, lakini naona kama Wazanzibari kwa sisi, kwa mimi kuwepo ile huduma pale ni kama zawadi tu Allah kawapa.
Mm.
Sijisifu, lakini napokwenda nikatembelea sehemu nyingine au miji mingine nikaona ule uhitaji wa watu ulivyo,
Ndio.
wanapata huduma za kuokoteza, wakati mwingine zinawapa shida. Si unajua dunia yenyewe ilivyo sasa hivi.
Mm.
Sasa nikiangalia vile ninavyokuwa serious kufuatilia zile huduma, nikazitoa, nikawa makini, nikachunga chunga, nikaelekeza, mpaka inabidi wewe sasa yule mgonjwa iwe kama ndio wewe, alafu wewe ndio mgonjwa. Maana ina maana hata ile huruma yeye mgonjwa wakati mwingine anaweza asijionee kuliko unavyomuonea huruma, kwamba unamuelekeza jambo ukitamani afanikiwe kitu fulani, alafu yeye mwenyewe hata ajali, yaani mgonjwa mwenyewe hata ajali, anaona kama anaweza akafanya vyovyote tu.
Kawaida.
Sasa unamwambia hivyo utafeli. Anaumwa na anatamani apoe, lakini njia za kumfanya apoe hayuko tayari kuzizingatia. Yaani ana kasoro kasoro na mapungufu mapungufu katika ule umakini wa ufuatiliaji. Kwa hiyo inabidi wewe ndio uwe mkali kumwambia sio hivyo bwana, hebu fanya hivi bwana, utakuwa utaharibikiwa.
Mm.
Unajua ugonjwa ukinani utakuletea shida, hebu jitahidi kufanya hivi. Yaani wewe unabidi uwe kama sasa wewe ndio kama mgonjwa unaogopa yale maradhi. Si. Kwa sasa vitu kama hivi, utabibu wa kuhamahama inakuwa ni ngumu kuweza kuvizingatia hivi, kwamba unatibu hapa mara ukatibu kule, hutakuwa utashindwa kuwasimamia wagonjwa.
Mm. Katika njia tofauti ama katika njia moja, katika kwa kuhamahama.
Yaani mfano mimi natibu hapa, alafu kule Dodoma pia natibu, alafu Arusha natibu, alafu na Zanzibar natibu, alafu Dar es Salaam natibu.
Mm. Mm.
Hii kidogo huwezi kufanikiwa
Lakini katika mfumo ule ule.
katika mfumo ule ule. Kwanza hutoweza
Ah, okay.
kwa sababu sijui, lakini mimi nazungumzia kwa ile njia yangu mimi, Maanake wengine wana njia zao.
Mm.
Mimi nazungumzia kwa njia yangu binafsi. Mimi siwezi kwa sababu nikiangalia wale wagonjwa ambao nimewafanya, yani imefika wagonjwa imekuwa kama baba na watoto wake.
Mm.
Yaani wale wagonjwa tunavyoenda nao kama baba na watoto wake, au kama mwalimu na wanafunzi wake. Yaani unafanya kama wale wagonjwa kama ni wanafunzi, umekaa darasani afu umekaa mbele, umekuwa kama lecturer wao, kama kwa hiyo una kama mwalimu, kama alimradi kwamba una mbali ya kuwatibu, lakini inabidi uwe kama mwalimu hivi, kama mwelekezaji hivi, kama jaribu kurekebisha wanapokosea.
Mhm.
Sasa ukiwa huna kitu kimoja, ni ngumu kusimamia jambo kama hilo, ni ngumu.
Mhm.
Sasa ukuta magonjwa mengine yanakuwa yanahitaji ufuatiliaji wa kina, inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu. Na mimi naweza kusema kwamba pamoja na mafanikio makubwa ya njia ya utabibu, hili la kuwa na msimamo wa kuwa na vituo ambavyo ninaona kwamba ninavimudu linanisaidia zaidi kupata mafanikio kuliko ningekuwa na vituo chungu. Mimi kuna wakati nilikuwa natoa huduma Dodoma, Arusha, Dar es Salaam na hapa Zanzibar.
Vyo vinne hivyo.
Nilikuwa navitembelea vituo vinne.
Mhm.
Lakini kituo cha Dodoma na Arusha ibidi nikiue. Nikabakia tu na Dar es Salaam, Zanzibar, Dar es Salaam, Unguja, Dar es Salaam, Unguja. Basi imebaki hivyo mpaka leo, na kwa sababu naona kwamba ninamudu vituo viwili si vigumu sana. Na hata kama vikiwa vitatu, lakini vikiwa maeneo ambayo ni rahisi kufikika. Unajua kwenda Dodoma sio pafupi au kwenda Arusha ni hatua kidogo.
Mhm. Ndio. Kwa hiyo changamoto kubwa ni masafa.
Masafa ambayo yanaweza kufanya wakati mwingine usimudu kufuatilia.
Mm.
Kwa hiyo ukishindwa kufuatilia na wale wanahitaji huduma yako, ufuatiliaji wako, umakini wako, watayumba.
Mhm.
Kuna mwingine anapata tatizo, anataka maelekezo ya haraka Ikiwezekana umuone.
Mm.
Sasa umuone wewe uko Zanzibar, yuko Dodoma, enda kumuonaje huko?
Mm.
Inakuwa ni ngumu. Na yeye kukimbia mara moja inakuwa. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto kama hizi. Lakini niseme kwamba Wazanzibari ni neema hii. Hii ni neema ambayo natamani kwamba isiharibike. Na ndio maana hata ile transfer, ile kuhama kutoka pale, nilikuwa nafikiria kuhama tu kutoka Mtoni mwisho wa daraja nitafute eneo la mbali jingine. Nilikuwa nafikiri kwa sababu naona kuna watu lazima tutawayumbisha.
Mm.
Kuna watu tuliwayumbisha tulivyotoka Kwerekwe kuja Mtoni. Sasa tulipokuwa pale walikuwa wanatoka Fuoni wapi wapi wanakuja pale, na walikuwa wengi sana, wengi, maanake watu saa 10 za usiku watu wengine washafika pale kwa ajili ya huduma.
Mm.
Wakati ule hakukuwa na huduma nyingi hizi. Hizi sasa hivi kila kona unasikia kuna huduma, haikuwa hivyo.
Mm.
Ilikuwa ni Abu Awadhi kwa huduma za ile ni sehemu kubwa ilikuwa ni Abu Awadhi, na wengine utakuta ni mmoja mmoja unamsikia kwa mbali anakuwepo, lakini ambaye nilikuwa nakwendana nikasema ilikuwa ni mimi. Sasa tukahama kutoka Kwerekwe kuja Mtoni, mwisho wa daraja nje ya Bububu hapo. Tulipofika kule, kwa kweli kuna watu hawakuweza tena kufuatilia. Kwa hiyo kama alikuwa na maradhi, alikuwa anaona ni rahisi kuja mara moja akahudumiwa, maana yake anabaki na maradhi yake akiona tabu. Alafu ujue hata za kipindi kile sisi tunatoka Kwerekwe kuja Mtoni mwisho wa daraja, hakukuwa na gari za moja kwa moja zinatoka kule kuja kwenda Bububu.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa wakati tunahamia kwanza, hata barabara ya Mkapa Road haikuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo gari zilikuwa zinaishia hapo hapa wanahitaji Kidatu.
Tony.
Kidatu zinarudi huko.
Mm.
Kwa hiyo mtu akitoka pale kuja huko anakatiza kwa mguu, anakuja anaingia huko.
Ni miaka mingi kwa kweli, maana
Kwa hiyo ilikuwa iliwapa watu kidogo tabu, lakini sasa unajua tumekuwa tukijaribu kuweka umakini kwa watu wetu na namna ya kuwahudumia. Hatuwafanyi kama ni wagonjwa tu ambao wamekuja wahudumiwa waende zao, lakini tumefanya kama sehemu ya familia yetu. Kwa hiyo wanapokuja, hata mtu anapokuja akarudia rudia, unamuona kila wakati, hey, tatizo lako vipi, mbona linachelewa? Unafikiri tena huyu mbona tatizo lake limechelewa kuondoka, mbona wenzake wanakwenda vizuri.
Kwa maana unajikuta unakosa amani ya moyo.
Unakosa amani ya moyo, kumbe huyu imekuwaje, ana nini?
Mm.
Unajaribu kumdadisi, labda kuna makosa anafanya, labda hatumii vizuri dawa zake au kama nini. Kwa hiyo unakuwa ni mtu umekuwa, ndio maana akasema unakuwa kama baba na watoto, yani kitu kama hicho.
Mm.
Lakini ukianza mara umekuwa huku mara huku, huwapati watu wa hivyo. Kila siku na watu wapya ambao si vibaya, hata pale watu wapya tunawapata kila siku, lakini na wale ambao tayari unawahudumia ambao unataka kuyaona matokeo ndani yao, nao unawapata kiurahisi na pia hata research, zile tafiti za kujua namna ambavyo unaweza kupata matokeo kutokana na kitu ambacho umeamua kukifanya kwa tatizo fulani, inakuwa ni rahisi kumudu kusimamia ile research, kwa sababu yule mtu unayemkusudia kama awe ni sehemu ya research yako, research inakusudia tafiti, yule mtu au wale watu uliokusudia wawe sehemu ya tafiti yako, ni rahisi kuwapata kwamba kila wiki wewe uje kusikilize, unamsikiliza huyu ukamsikiliza yule, unamsikiliza, unapata yale matokeo yanafaa, okay, kwa hili nimefanikiwa, kwa hiyo hapa inaonekana kanuni hii itatufaa zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini sasa huku na huku huwapati watu wa hivyo, kila siku unakuwa ni wapi ambao huwezi kuwatumia pia katika kufanya research.
Ndio.
Kwa hiyo niseme kwamba pamoja na maudhui yetu kwamba tupo katika kuwahudumia kutokana na maradhi na changamoto mbalimbali za maradhi katika tiba ambayo ni tiba mbadala ambayo pengine wengi hawakuzoea mfumo huu, lakini kwa wale ambao wanatumia tiba zetu alhamdulillah wanajua na wanafaidika na tiba zetu. Wako ambao wameishi na ginger tu. Sasa hivi ginger, kuna familia ambazo haziko tayari kuikosa bidhaa inaitwa ginger katika nyumba yao.
Mm.
Yaani nyumba haikai bila kuwa na ginger. Lakini ginger ni nini? Ni jeli Ni mafuta tu ambayo ukiyatizama yako simple tu, unaona hii si kama Vicks tu bwana, lakini huwezi kuamini ni bidhaa yenye thamani kubwa katika familia. Yaani kiasi kwamba mtu kwa jinsi alivyoitumia na mafanikio aliyoyapata kwa kuitumia ile bidhaa, basi kikopo hicho hakikosekani ndani ya nyumba yake. Unaona? Ni kanuni tulizozitumia, ni kanuni ambazo tumezitumia na zimeleta natija, zimeleta mafanikio ambayo watu mwingine anaijua ginger gel lakini hamjui Abu Awadhi. Alipelekewa akatumia ikamfaa, basi yuko nayo. Kuna alikuwa ananieleza ahli yangu, mke wangu mmoja ni mwalimu.
Mashallah.
Ni mwalimu wa sekondari kwa upande wa bara. Ni Mzanzibari lakini ila ni mwalimu upande wa bara. Maliza MUM pale Morogoro, akaingia ualimu, akawa ameajiriwa na serikali. Sasa alikuwa ananichekesha kidogo, anambia bana, maana walienda kwa ajili ya mambo ya kusahisha mitihani ya form 4, nadhani ilikuwa hii ya juzi. Wanasema hiyo huwa inakuwa siri yao, lakini sishapita bwana. Ishapita, haipo tena siri. Kwa hiyo alikuwa ni sehemu ya wale walioteuliwa kwenda kufanya zile maki.
Ndio.
Sasa anasema alifika kule wakati wa corona, ikawa watu wanapatapata mafua na matatizo yale hali ya hewa. Basi akatokea mmoja katika walimu, katika wale wako katika ile program, akatoa kijinjeli chake. Tena anasema hiyo jinjeli hiyo, hicho kichupa cha zamani ambacho sisi sasa hivi hata hatutumii tena hizo chupa, lakini mwenyewe anacho anakitumia. Akamwambia, hiyo umeipata wapi? Akasema mimi nimeipata Zanzibar. Yeye mke wangu anamuuliza, umeipata wapi? Anamwambia nimepata Zanzibar mimi. Hey, sasa hii unatumiaje? Akamwambia, ni bwana, mimi sikosi, nikiwa na mafua tu nini nikipaka hii inanisaidia sana mimi, nikiwa na matatizo nikitumia. Anasema basi mimi mwenyewe najisemea moyoni, angelijua kwamba jinjeli ndio anayezungumza naye. Unaona? Sasa kuna watu wanaitumia jinjeli, hata yule aliyetengeneza jinjeli hawajui.
Ndio ipo hiyo.
Lakini imewafaidisha watu wengi sana. Jinjeli zinatumika Uingereza. Kuna watu wanatumia jinjeli Uingereza, tena wanaagiza kila baada ya muda. Hawamjui hata Abu Awadhi maskini, wanajua tu ile jina lililoandikwa pale na wanajua ile bidhaa wanatumia Uingereza. Kuna watu wanatumia nchi za Kiarabu, ndio mashallah. Kila wakati watu wanaagiza, tena wanachukua zile, sababu zile kuna zile ndogo na zile kubwa. Kubwa zile kiasi 15,000 zile, basi wao wanataka zile kubwa kubwa zile za 15,000, hizi za 4,000 4,000, 5,000 hizi wenzetu tunatumia hapa, lakini wenzetu wale walioko huko wanaagiza yale, wanaenda wanatumia. Kwa nini? Hawamjui mwenyewe, lakini wanajua faida ya ile ginger. Unaona? Sasa hivi tuna program, tuna product kama zile juice zile. Unajua ile juice ya Zing Juice? Watu hawajafahamu vizuri, lakini Zing Juice ni bidhaa yenye faida kubwa mno. Yaani lau kama mtu angelijua thamani, sijui ni lugha gani niseme mtu afahamu. Kwa jinsi ambavyo ile kanuni tulitumia kuitengeneza ile poda ya juice. Yaani inaitwa ni juice kwa sababu unaitengeneza inakuwa juice. Lakini imekuja katika hali ya unga, tumeitengeneza katika hali ya unga, inaweza kukaa muda wote tu kwa sababu ni unga ambao ni halisi kabisa kutoka katika mimea ambao umeandaliwa. Mtu akiitumia utatoa makolesterol, utaboresha mifupa, unasaidia mzunguko wa damu, unasaidia hata utengendaji wa ubongo. Ina manufaa chungu, mauvimbe uvimbe ajabu ajabu ya mwili yale mtu anaweza akaitumia ikamsaidia. Lakini sasa ni kitu ambacho hakijafahamika vizuri kwa watu, lakini lau kama watafahamu, nakwambia ile hakuna mtu atathubutu kuikosa. Ikiwezekana mtu angetaka hata kila wakati wa chakula akishe kwamba ana ile juice, zing juice au tunaita zing weed kade juice, lakini kwa ufupi unasema tu zing juice. Ni poda, ni unga ambao unatia katika maji, unachemsha kwa pamoja, kwa maelekezo ambayo yako ndani katika ile paketi yake, unatumia, una faida nyingi sana kwa mtu, watu wazima, watoto, wagonjwa, ndio usiseme. Ukizungumzia blood cycle ambaye ni Ni maalum, ina mambo mengi sana, lakini kwa damu ndio tulicholenga sana. Mzunguko wa damu, kutengeneza ile density ya damu iwe katika standard yake, lakini pia kuongeza zile red cells kwa ajili ya kuboresha wekundu wa damu ule. Inakuwa na msaada mkubwa sana. Mimi ninafahamu watu ambao wengi walikuwa tu ni sehemu ya familia yangu. Wanakuta kwamba wameenda hospitalini, amefanyiwa check up, haswa wajawazito. Anakwenda anaambiwa damu yako hii, fanya juhudi, vinginevyo Itakuwa mtihani.
Kwa mtihani.
Una damu ngapi? 4, 5. Anakuja amepewa zile sulfuric nini, sulfuric zile, anapewa vidonge vile, anapewa nini, anapewa. Sasa akija huko anaambiwa kuna blood cycle, na alhamdulillah kuna watu wamejenga imani kubwa sana. Akipewa kidonge nini, anakuja kwanza kuuliza, "Dokta, mimi nimekwenda kule nikapewa ile." Ndio maana nasema sisi tunatakiwa kuwa waadilifu sana katika hii fani.
Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine Allah anakutenzea mazingira, watu wanakuwa kila analotaka kulifanya kulingana na afya yake, anakuja anakufanya wewe ni mshauri wake. Kule nimeenda hospitali, nimeshafanyiwa kadha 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 kadha, nimetakiwa kadha kadha, unanishauri sasa nifanyeje? Sasa kama ukiwa si mjuzi, ukawa ni mtu wa kuropoka ropoka tu, ukiwa ni mtu huna mipangilio mizuri ndo utakuta utawapoteza watu katika afya zao. Sasa wewe umeaminiwa katika fani uliokuwa nayo ya kitabibu, kwa hiyo watu wanaleta mashtaka yao, watu wanataka usaidizi. Kuna wengine hata sio kwamba wanataka labda umtibu, lakini anataka umshauri tu kwamba wewe amekuwa anakuja kwenye huduma yako, lakini kuna kitu kidogo ameona aende hospitali, amekuja kule amepewa maelekezo, yale maelekezo anaona siwezi kuyatumia mpaka niende kwa Abu Awadhi. Kuja pale, "Dokta, mimi kule hospitali wameniambia 1 2 3,
Ndio.
una nifanyeje sasa?" Sasa taalamu inabidi ujue unamshaurije, ili unaweza ukalifanya, fanye hivi hivi, au chukua tahadhari hii, au liendee kama lilivyo, kwa sababu ya ule upeo wa ufahamu. Sasa kuna watu ambao wamekuwa wanasumbuliwa sana na damu. Damu inashuka, damu inashuka. Achilia mbali watu wa sickle cells ambao nao pia alhamdulillah inawasaidia, na kuna njia zingine pia tunawasaidia, lakini zungumzia hawa tu damu inashuka, wajawazito, hasa wajawazito sana. Wengi wamefanikiwa kwa kutumia blood cycle. Anakwenda anaichukua ile poda, nayo pia ni poda pia kama ilivyo zinc juice, anatia katika maji yake moto, tia pale anakunywa, tia kwenye maji moto anakunywa asubuhi, mchana, usiku. Baadaye anaenda anapimwa damu imepanda panda vizuri tu, na wengine hajala hata vile vidonge ambao walivyokuwa anakunywa ile juice basi, na anakwenda vizuri kabisa kabisa kabisa. So mule ndani kuna beetroot, unaona kuna beetroot, kuna tunasema ni zingweed. Weed ni nini mnaita weeds ni seaweeds, mnaita nini ya baharini?
Mwani.
Mwani. Ina mwani ndani yake na vitu kama hivi. Sasa anatumia zile, inaimarisha mifupa yake pia, inaimarisha mpaka kile kiumbe kinachokuwa, ule ukuaji wa fetus, kile kijitoto ambacho kinatengenezeka ndani ya tumbo lake kinakuwa bora zaidi kwa kutumia ile juice anatumia. Kwa hiyo alhamdulillah tumefanikiwa. Tunafanikiwa kwa sababu ya kuzingatia, kuwa na umakini, ufuatiliaji, kujali pia, kwa sababu unaweza kaa ukazingatia, lakini kujali kukaa kuko duni pia inaweza ikaathiri. Kwa hiyo inshallah niseme kwamba hatujahama sisi, maudhui yetu iko pale pale, hatujahama mahala ambapo panaweza kuwapa usumbufu watu. Mtu anaweza akapanda gari yake ile ile ambayo alikuwa anapanda siku zote ili kufika kwa Abu Awadhi.
Atashuka kituo kile kile alikuwa anashuka kwa ajili ya kufika kwa Abu Awadhi. Atapita njia ile ile aliyokuwa anapita ili afike kwa Abu Awadhi, ila akifika tu kwenye geti ambalo alikuwa ingie, anageuka nyuma yake, ataona madrasa inaitwa Madrasatul Kauthar. Atakuja ubavu wa pili wa madrasa, yani kuna kama barabara inateremka pale, anaenda naye upande wa pili wa ile madrasa, anakutana na nyumba ambayo sasa ndio tunaitumia pale,
Sasa Dr. Samahani, tumezoea pia tukipanda gari, mfano hapa tulipo, tukafika mpaka pale mwisho wa daraja kuna bango lile.
liko pale pale.
Sasa kwa huko ndani huko ambapo unatuelekeza hakuna direction yoyote, mwelekeo wote ambao
Hatujaweka bango kwa sasa, lakini yani tutaweka zile stickers. Tutaweka zile stickers, lakini kwa sasa yani huna pa kusema, huna namna yoyote ya kusema eti utakuwa hufahamu ukifika pale, kwa sababu ni simple sana.
Ndio.
Yani ni geti lile, ukigeuka mgongoni kuna madrasa, basi upitia tu kwenye kibaraza kile cha madrasa, njoo nacho. Ukikimaliza kibaraza cha madrasa umekuja kwa Abu Awadhi, tayari umefika.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinakukwaza kuweza kufika pale, na naamini kwamba na bahati nzuri kwamba kuna watu ambao wanakuja katika huduma ya Ummu Sumaiya ambao nao pia washafika pale kwa ajili, kwa sababu Ummu Sumaiya huduma zake anafanya kila siku. Kwa hiyo wapo ambao wameelekezwa na wamefika na wamepata huduma, ina maana imekuwa rahisi. Na wale ambao wanakuja kwa zile siku za Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi kwa ajili ya Dr. Abu Awadhi, basi wengine ni sehemu ya wale, wengine wanaelekezana huko na wale, basi usipate taabu, njoo vile vile ulivyokuja, wala usibadilishe njia yako, na inshallah utafika kiurahisi tu na utaenda kupata huduma yako. Huduma za kitabibu za Dr. Abu Awadhi za kuonana uso kwa uso ili kuangalia namna ya kuhudumia zinakuwa siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Saa 8 hapa kuna mapumziko mafupi kidogo, lakini kisha tunaendelea kuanzia baada ya asiri mpaka saa 12. Na pia siku ya Ijumaa huduma zetu zinakuwa ni mwisho saa 4 na Jumamosi mwisho saa 8. Kwa hiyo anaweza akapiga simu mtu kwa ajili ya kuweza kutaka kujua zaidi au kuweza kuuliza au kutaka ushauri, lakini kwa yale ambayo nilikusudia kuyazungumzia, mbali ya kuzungumzia zile huduma, lakini kueleza hiyo uhamaji ambao ni mdogo tuliofanya pale inshallah.
Naam, dakika ni 12 mara baada ya kutimu kwa saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, tukiwa tunaelekea ukingoni pia wa kipindi hiki. Ni fursa kwako msikilizaji sasa kuweza kutupigia simu kupitia 0623 70 36 34.